Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
Wa an Ka'b ibn Ujrata, aini na dhamma au kwenu na fatha. Kuna wakati mwingine anatuandikia mwenye vitabu anatuandikia kwa fatha ajra, wengine ujra, eh? Hapa naona kaniwekea dhamma. Kwenu kuna dhamma, eh? Wa an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala muaqibatun la yakhibu qailuhunna au fa'iluhunna dubura kulli salatin maktubatin 33 tasbihatan wa 33 tahmidatan wa 34 takbiratan, rawahu Muslim. Hii riwaya nyingine inaongeza kitu tofauti kidogo kutoka kwa Ka'b bin Ujrata sahaba radhiallahu anhu an Rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallam, qala, akasema muaqibatun, vifuatishi, vifuatishi yani vinavyofuata au vifuatavyo ndio muaqibatun. La yakhibu qailuhunna, hatoshindwa jambo mwenye kuvisema, au fa'iluhunna, au mwenye kuvifanya, kati ya shaka mpokezi. Limetumika neno qailuhunna au fa'iluhunna. Dubura kulli salati, baada ya kila sala, maktubatin ya faradhi, 33 tasbihatan, tasbihi 33, wa 33 tahmidatan, na tahmidi 33 ambazo ni subhanallah na alhamdulillah, wa 34 takbiratan, na takbira 34. Hakusema lile la kuongeza, useme zile Allahu akbar akbar 34 wewe sasa iwe ijetimie mia. Ile kule hadithi ya nyuma tamam al-mia imetaja kitu kingine, ukasema ile ya 100 itakuwa ile ile ya mwisho ya Allahu akbar. Rawahu Muslimun, hadithi nayo kaipokea nani? Kwa hivyo riwaya zote hizi unaweza kwenda nazo, siku nyingine ukafanya hivi na siku nyingine ukafanya kubadilisha mitindo. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anna Rasul sallam kana yata'awadhu dubura as-salawati bihaula'i al-kalimati Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal-bukhli wa a'udhu bika min an uradda ila ardhali al-umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min fitnati al-qabri, rawahu al-Bukhari. Na kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam kana alikuwa yataawadhu, anajikinga, dubura salawati, baada ya sala za fardhi bila shaka, bihaulai kalimati, kwa haya maneno anajikinga kwa Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako, minal jubni, na mambo ya uoga. Jubni ni uoga, mchecheto, maneno ya vijana, nisiwe na uoga, kuogopa ogopa. Kwa hivyo ujasiri na ushujaa ni sehemu ya Uislamu. Najikinga na uoga, walbukhli, na ubakhili, mgumu kusaidia watu, mgumu kutoa nilicho nacho wengine nao wakapata. Sasa najikinga na tabia hiyo. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako, min an uradda, nisije nikarejeshwa, ila ardhilil umri, katika umri dhalili, nikawa nimeshazeeka tena. Wanasema wazee wa zamani wa kuanikwa. Tukisema hivi wengine ndio mpaka ufafanue, atakuja kunifuata nje aseme shekhe, wa kuanikwa ndo yupi? Najua na hawezi hata kumuuliza mwenzake pembeni, wa kuanikwa ndo nani? Inanipata kazi kweli kweli, eh? Anafika mtu umri anakuwa mtu mzima sana, damu yake inakuwa baridi. Kwa hivyo likishapanda jua kama saa 4 hivi, kuna kitanda cha kamba kimetengenezwa, pengine kimefanyiwa mkeka pale juu, analazwa na nguo nyepesi kwenye jua, apate jua lilimpige mpaka saa 6, alafu ndo anaondolewa, sababu ile damu ina baridi, aitwa wakuanikwa huyo. Pengine na miaka 100 anakuwa, watu zamani wanakwenda mpaka 120. Ikiwa una kheri na mie umri, inshallah nifike. Ikiwa hauna kheri na mie, aniondoe haraka sana, sitaki kuona hapa nabaki duniani nikajiongezea matatizo, eh? Umri mpaka uwe una kheri. Kama hauna kheri hauna maana yote. Na wala asinifikishe katika ardhilil umri. Mtume anaomba hapa tusije tukafikishwa katika ardhilil umri, umri ule wa dhalili wa kukera watu, maanake itabidi uvalishwe nepi Mpaka uanze kupiga kelele, njooni ananiwasha, wakusafishe. Tena sasa hiyo matatizo ardhilil umri. Basi ndio anasema an uradda ila ardhil umri, nisije nikarejeshwa katika umri duni, umri dhalili. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, na najikinga kwako na mitihani ya dunia. Wa a'udhu bika min fitnati alqabri, na najikinga kwako na mitihani ya kaburi. Tuseme amin, amin. Rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani hiyo? Wa an Muadh radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muadh wallahi inni la uhibbuka faqala usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Kutoka kwa Muadhi mwenyewe radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi, kwamba Mtume sallam aliushika mkono wake. Mtume akitaka kufundisha anafanya vitu kama hivyo, ishara, kamshika mkono. Waqala, akamwambia Mtume ndio alioshika mkono wa Muadhi, akamwambia ya Muadhi, ewe Muadhi, wallahi inni la uhibbuka, na hapo kwa Mungu hakika mimi wewe ninakupenda. Faqala, akasema usika ya Rasul, ya Muadhi, akamwambia nakuhusia wewe Muadhi, la tad'anna, usiache kamwe, fi duburi kulli salati, yani usiache hata siku moja, baada ya kila sala, takulu, kusema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Allah nisaidie juu ya kukukumbuka wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu. Dhikrika inakuja kukutaja na inakuja kukukumbuka. Kwa hivyo nisaidie juu ya kukukumbuka wewe au kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu. Niwezeshe, nisaidie katika hilo. Bado unamuomba yeye Mwenyezi Mungu akusaidie ufanye yale anayoyataka. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'in yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Hurairah, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha tashahada ahadukum, atakaposoma tahiyatu mmoja wenu. Ndio tashahudi hapa ni tahiyatu, inaitwa tashahudi ile hasa katika hadithi. Kwenye fiqh ndio imepewa jina la tahiyati kidogo kwenye vitabu vidogo vidogo hivi, kwa sababu unaanza ile tahiyatu mubarakatu salawatu tayyibat na mifumo tofauti. Idha tashahada ahadukum, atakaposoma tahiyatu mmoja wenu, falyastaidh billahi min arba'in, basi na ajikinge kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya mambo manne. Yaqulu, aseme hivi, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah mimi najikinga kwako, min adhabi jahannam, na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamati, na fitna ya vilivyo hai na vilivyokufa. Manake uhai na kifo vyote fitna, vilivyo hai na vilivyokufa. Wanaweza kuwa hao walioko duniani wakakufanyia mitihani, lakini na waliokishakufa vile vile wakakuachia mitihani. Kwa mfano, Mungu atuepushe mbali, una mzazi wako anadaiwa, lakini anadaiwa nini? Kanywa pombe hajalipa. Alikuwa anakunywa kwa bili, hakulipa. Mwenyewe anakuja kukudai wewe, babako kafa, hajakuachia mtihani naye kisha kufa. Alikuwa na vimada huko kazaa nao. Watoto wote wanakuja sasa wanataka huduma, hajakuachia mtihani. Fitnatil mahya wal fitna za walioko hai na waliokwisha kufa. Basi atuepushe Mwenyezi Mungu na fitna hizo. Wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, na shari ya fitna ya masihi mtatanishi, ambayo nishai kusema hii masihi mtatanishi ina maneno mengi sana, lakini pia wengine wanasema atakuja kabla ya siku ya kiyama aje afanye vurugu kubwa katika mambo ya nini, ya imani. Na wengine wanasema washakuwepo sasa hivi mamasihi watatanishi, ndio haya mashirika na makundi ya kutuletea kila aina za fitna katika hii dunia. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ila salati yakunu min akhiri ma yaqulu min at-tashahhud wa taslim Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni.
Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta, rawahu Muslim. Na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qala, amesema Mungu amwiradhi, kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume sallam, idha qama ila salati, anaposimama kwenda kusali, yakunu min akhiri ma yaqulu, inakuwa miongoni mwa ya mwisho anayoyasema, minat tashahudi au baina tashahudi wa taslim, baina ile tahiyatu na kutoa nini, na kutoa salamu. Anasema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ewe Allah nisamehe mimi niliyotanguliza na niliyochelewesha, wama asrartu wama a'lantu, na niliyoyafanya siri na niliyoyafanya dhahiri, wama asraftu, na yale niliyoyapitiliza, wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo unayajua zaidi wewe kuliko mimi. Anta almuqaddimu, wewe ndio mtangulizi wa mambo, wa anta almuakhiru, na wewe ndio mcheleweshaji wa mambo ukitaka. La ilaha illa anta, hapana abudu kwa haki isipokuwa wewe. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Unaona dua ziko aina kwa aina, kwa hivyo kila ukizijua unabadilisha badilisha, wakati mwingine unasoma hii, wakati mwingine hii. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasul sallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika au rabbina, rabbana rabbina kwenu fatha iko juu ya shadda, haiko chini ya shadda, na ndipo niliposoma mimi mwanzo subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, muttafaqun alayh. Na Bibi Aisha mara nyingi akitoa taarifa anatoa taarifa juu ya sala za usiku, kwa sababu kwenye sala za msikitini Bibi Aisha hasali nyuma ya Mtume, kunakuwa na watu wengi, alafu yeye anakuwa upande wa wanawake huko nyuma kabisa, kwa hiyo hawezi kuwa anasikia. Ingawa Mtume alikuwa akitoa toa sauti kidogo siku za mwanzo ili watu waweze kusikia nini anasema, baadaye ndo akawa analeta kimya kimya baada ya kuzoea. Bibi Aisha Mungu amwiradhi kala tukasema kana alikuwa Mtume salam yukthiru, anafanya sana, an yakula fi rukui, kusema katika kurukuu kwake, wa sujudi, na kusujudu kwake, anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, utakatifu ni wako ewe Allah Mola wetu, na kwa shukrani zako, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Muttafaqun alayh. Wa anha anna Rasulullah sallam kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, rawahu Muslim. Hii tumeona sana kwenye vitabu vidogo vidogo vya sala tulikuwa tunafundishwa. Na kutoka kwake tena Bibi Aisha Mungu amwiradhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika kurukuu kwake na kusujudu kwake subuhun qudusun, aliyetakasika sana aliyetukuka sana, rabbul malaikati waruhi, mola wa malaika na roho. Rawahu Muslimun, amepokea Muslim. Hii nayo ni hoja kwa zile tunazosema siku zote kwamba ruh katika matumizi ya Kiqur'ani haina maana ya Mungu, ina maana ya malaika na ni Jibril. Ndio tafsiri kubwa tunayoisema sisi, tanazzalul malaikatu waruhu fiha yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa. Tunafahamu kwamba wenzetu hawa wao wanasema ni Mungu, lakini sisi tunasema hapana, ruhu pale maana yake ni Jibril. Na kama hapa inasema wazi rabbul malaikati waruhi, mola wa malaika na ruhu. Sasa huyu ruhu akiwa Mungu tena itakuwa vipi? Mola wa malaika na Mungu? Hapana, ni mola wa malaika na ruhu ambaye ni Jibril. Tunatetea sana hiyo hoja yetu, ingawa wanakasirika wakati mwingine wao na hawapendi, lakini tunasema na sisi tunajenga misimamo vile vile. Rawahu Muslim, na hadithi kaipokea Muslim, supermarket, duka kubwa. Haya.
Ikhla Insights, the Knowledge Hub.